Ndio.
Hapa hapo ikageuka, yani mwenzake anapokuja kugeusha kichwa kuangalia lile jini lenzake, anakuta kichwa kimekuwa cha nyoka.
Ah, sawa.
Huku ni nini? Ni jini.
Mm.
Sasa ili linaenda ili kusudi liende kumtania, linaweza likanyosha mkono ule mkono ukageuka kuwa mikuki.
Sawa.
Yani mkono huu katoka mikuki kama mitano yone yote imemwangalia pale. Yani wanakuwa kama mchezo wao, unaona, wa kujibadilisha.
Sawa.
Naweza lingine likatoka huku likaja likasimama pale, lile jini liposimama pale likajigawa nani, likajigawa
Mm. Mm.
iki chote kikapasuka hiki.
Yeah.
Yani lilikuja safi likapasua hiki kikaenda hivi na hiki kikaenda hivi, likakaa limemwangalia.
Mm. Mm.
Yani ndivyo wanavyofanya, yani michezo chezo yao.
Okay.
Na michezo chezo yao sio mchezo, lakini wanapotumwa kuja huku duniani wanakuja kwa staili nyingi.
Mm. Sawa.
Lile lingine lilitoka huko liko vizuri kabisa, linatembea kama unavyoona, yani malaika mzuri.
Mm.
Lilipofika pale likakwepa hivi mkono kidogo. Alafu unaona hawa Mungu wangu, unapoona hawa wanaona ni hawa ambao wamisi hawa mamise hawa wanavyofanya hivyo ni staili za majini yale.
Mm. Miss. Eh.
Lilitoka huko likatoka huko.
Ah, wanavyotembea kwenye stage.
Ehe, wao wanaziita ni nani stage, lakini ni formula ya hilo jini.
Mm. Kuna majukwaa yale. Ah, sawa.
Lilipotoka huko lilikuja, yani liko vizuri. Lilipofika pale kaenda kufanya malingo kwa wale majini ambayo yalikuwa pale.
Mm.
Hapa hapo likabadilisha miguu ikawa kama ya nani ya dubu, yani kama miguu ya ng'ombe.
Mm.
Yani vyote humu vyote vikabadilika.
Yeah. Yeah.
Likabadilisha mikono. Hapo hapo mikono yani ikawa kama ya ukoma.
Mm.
Yani imejikunja, yani imejikunja. Nilipata sasa nani, sijui yani niseme au niviache.
Sema. Sema.
Sasa unaona mtu anayetembea hivi
Mm. Eh. Mm.
ni yenyewe hayo, ni yenyewe hayo ndio linamfanya mtu kuwa hivi.
Ni? Ah, sawa. Ah, sawa.
Yani anazaliwa anafanyaje? Anatembea hivi.
Miguu yake haiko sawa.
Yani anakuwa anatembea hivi.
Eh, sawa. Mm.
Ni vitu vingi ambavyo nilikutana nayo siku hiyo kabla sijaenda kuhubiri siku 10 na ngapi?
Sawa. Eh.
Siku 12 nilizopewa za kuhubiri. Nikaangalia majini yanajigeuza, yani kwa jinsi yoyote hapa hapa limeshajigeuza.
Eh.
Anaweza akajigeuza hapa hapa akawa na kichwa cha paka.
Mm.
Anaweza akajigeuza hapa hapa macho yakawa damu.
Mm.
Naweza yakajigeuza jicho likawa kama rayero.
Mm.
Unaona sasa?
Mm.
Yani kwa jinsi yote anaweza akajigeuza akaleta mdomo mwingine akauweka hapa.
Mm.
Si mdomo huko hapa, akaleta mdomo mwingine akaweka hapa.
Mm.
Yani nilikaa nilimeangalia vituko, nikauliza malaika, nimefunguliwa kuangalia hivi vitu.
Mm.
Huu ni utawala gani?
Mm.
Maana nimekuja kuwaita watu wakasema kwamba ni majini.
Mm.
Sasa majini maana yake ni nini?
Mm.
Akasema hawa ni malaika waliomwasi Mungu.
Mm.
Akasema hawa ndio waliomwasi Mungu.
Mm.
Basi muda kidogo akasema kwamba ngoja uje uangalie tukio lingine.
Sawa.
Hapo nilipokuwa nikaja kuangalia nyumba moja matata imejengwa, ghorofa kubwa. Sasa nilikuja kuangalia ile ghorofa kubwa, nikaona yani majini 7 yamejipanga, yanapanda kwenye ile nani ile ghorofa.
Mm. Mm.
Wakapanda wakapanda wakafika mpaka walipofika katika kwenye nani kwenye nani, kumbe ni sehemu ambao yanaenda kulala, hoteli matata.
Sawa. Mm.
Kuja kupiga hivi macho, nikaona watu binadamu ambao ni binadamu kama mimi na wewe.
Sawa.
Nikauliza malaika, hawa watu wanao ninaona hao ni watu, si ndio?
Mm.
Haya si yani jinsi walivyokaa saa majini. Akasema Sasa lile jini, unaona sasa, yale yote ni gurupu la majini ya kike.
Mm. Yeah.
Unaona sasa? Lakini lipo gurupu la majini ya kiume.
Sawa.
Unaona utawala wa malkia ulivyo.
Mm.
Sasa nikaja kuoneshwa hayo, yani walipokaa, kumbe akaniambiaje, hao watu wanaletwa na hawa majini ndio wanawaleta huku, hawajijui.
Mm.
Unaona?
Mm.
Yani lile jini linaweza likaja likakutandikia kitanda, likamaliza kutandika kitanda likaleta na maperfume na nini, yani kila ukija kulala linakutandikia, linaweza likakuletea na nguo,
Mm. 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 Sawa.
lakini usiku linakuchukua.
Mm.
Unashtukia huko kwenye hoteli kubwa, mnafanyaje?
Mm.
Mnakula, mnakunywa. Zikaletwa starehe za kutosha pale,
Mm.
majini yako hapo yamekaa, ni yako vizuri kabisa,
Ah.
yako vizuri. Sasa wale wa jamaa wako hapo wameletwa na hayo majini, wako wanafanyaje?
Mm. Mm.
Wanakula majini, yani wahudumu wanakuja na wanaohudumia na yao ni nini?
Mm.
Ni majini yanaleta, yani wana vyombo vizuri sana.
Mhm. Mm.
Wana vyombo yani vizuri, ndio maana Muislamu anaganganiaga kumbe pale, unaona, yani anakuambia kwamba kuna jini libaya na jini lizuri, kumbe yani sasa wanaleta vinywaji vya uhakika varuu, yani za uhakika, makonyagi, yani machupa ambayo hujawahi kuona, ambayo yametengenezwa kama kibuyu mazuri, yana urembo.
Yeah. Mm. Nzuri. Mm. Mm.
Wanakaa wanakula mara nyama mara vitu gani. Ile kwenye hoteli nikauliza, akasema hii hoteli wote iona ni hoteli, lakini ni muujiza tu.
Mm. Mm.
Hao wote waliochukuliwa wako katika kwenye njia ya udanganyifu tu, bali wanataka kunywewa, kutolewa damu.
Mm. Mm. Sawa.
Yani anasema kwamba wanataka kutolewa nini?
Damu.
Damu.
Mm.
Basi nilipokuwa pale walipofanya starehe zao, sasa kila mmoja akashika wa kwake.
Mm.
Si alikuwa ni saba, kila mmoja akashika wa kwake.
Yeah. Na kwake. Mm.
Alipomshika hapa hapo wakapotea.
Mm.
Walipokuja kupotea, kuja kutokezea, wakatokezea kila mmoja amelala na mwenzake.
Mm. Mhm.
Mimi nilikuja kuangalia katika, yani pale nilipoangalia lile jini liliamka usiku yule alipokuwa amesinzia, kulingana sijui hapo, yani na zile pombe ambalo alikuwa limemnywesha, liliweka yani meno hapa ikajigeuza.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Unajua liligeuza meno ikajifanya kama unavyoona kama paka, yani kama unavyoona paka.
Yeah. Mm.
Lilipojifanya kuwa paka likaleta hapa kwenye nani, kwenye shingo, likaweka shingo, likaanza kumnyonya nini?
Damu.
Damu. Likamnyonya damu akaisha,
Mm.
likamwacha hapa amekufa, likaondoka. Kaja kuangalia mwingine, lilitokezea, yani alikuwa amelala, wamelala wawili.
Mm. Yeah.
Walipokuwa wamelala wawili, likanyanyuka lile jini.
Mm.
Hapo hapo lilikuwa limeshapata upanga, nikaona limemshikia upanga.
Mm. Mm.
Liliamua upanga hivi likakata ili tumbo, utumbo wote ukamwagika, damu zikaanza yani kumwagika hivi, likaweka pale, likanyonya damu, zingine zinamwagika, zingine zinamwagika chini, zingine zinamwagika chini, likanyonya damu.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa mimi nikaja nikauliza malaika, ninaona mambo ambayo ni matukio yameniogopesha sana. Akasema huu ndio utawala wa Freemason.
Sawa.
Hapa kuna mikataba.
Mm.
Mtu anayesema katika mikataba ya huku anainuka na utajiri mkubwa sana,
Mm.
lakini ule utajiri yani ukiinuka nao ile miaka wanaokupa si miaka 25.
Mm.
Wengine walikuwa nataka miaka 60, wengine walikuwa nataka miaka 80, hawakupewa pale kwenye vitabu kusaini.
Mm. Mm. Mhm.
Ina maana wao waliambiwa kwamba nyinyi kama mlikuja kwa ajili ya darasa mliloambiwa la kwamba mtaomba miaka 80.
Mm. Mm.
Miaka 80 haipo. Sasa hivi iliyobaki ni miaka 25. Kuna watu wamemaliza mikataba yao, sasa hivi wako huku.
Mm.
Aliposema wako huku, ikafunguka rango moja, watu hivi wengi, na wengine niliwajua, nawajua kabisa.
Mm. Mm. Wengi. Mm. Sawa. Mm.
Wengine niliwaona kabisa nikawajua, yani watu hivi lile lango lilipofunguka.
Mm. Wengi.
Basi alipokuwa akiniambia katika kupitia au akasema hawa ni wa miaka 40, hawa ni wa miaka 30.
Mm.
Sasa hivi yani imebaki miaka 25.
Sawa.
Unaona?
Mm.
25 ya nini? Ya utajiri.
Mm.
Basi wakaja wakasaini. Yani mtu anapewa kitabu kile chekundu kilicho na ganda lekundu, anasaini.
Mm.
Yani akishasaini miaka 25 tayari. Basi humo miaka 25 wakaja likaja grupu lingine.
Mm.
Miaka 25 ilikatwa ikaja miaka 20.
Anapunguza.
Yani wanapunguza.
Mm.
Nikaja kumuuliza malaika, kwa nini wanawapunguza miaka?
Mm.
Akasema ni kwa sababu Masihi yuko mlangoni.
Mhm.
Ilipotoka ile miaka ya miaka 20 ilikatwa moja kwa moja ikabaki miaka 12.
Mm. 12. Mm.
Wakaja watu wakasaini miaka 10 na ngapi?
Miwili.
Na miwili.
Mm.
Ilitoka hiyo miaka 12 ikaja miaka 8.
Sawa.
Miaka 8 ya utajiri.
Mm.
Hapa hapo miaka 8 wakaleta kitabu kingine ambacho kina rekodi ya miaka 4 tu.
4.
4 tu.
Mm.
Yani 4 ya utajiri. Kwa hiyo nikauliza malaika, akasema hii miaka 8 ndiye itakayoendelea na miaka 4.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo sasa watakuwa wanaipigia kura na kuigombania ili ni nani atakayepata miaka mingapi? 8 au miaka 4.
Mm. 4.
Lakini katika kwenye vitabu vyao vya uongo, maana shetani yeye ni muongo, vinakuwa vimeandikwa miaka 40.
Mm. Ah, mtu akisoma anaona 40. Mm.
Na darasa lao ni miaka 40. Kaja kuona sasa kafungua darasa, yani hii dunia ina madarasa mengi ya Freemason.
Mm.
Na wanakaa kikao vingi sana, na walipewa sharti kubwa sana ya kukaa katika umoja na upendo, na wataki hata yani umoja yani.
Mm. Waungane. Mm.
Alafu yani dunia nzima yani katika kwenye upendo, yani wa kwanza ni wao wa Freemason, wa pili ni Marasi.
Mm. Mm.
Marasi walipewa upendo mkubwa sana.
Marasta.
Marasta walipewa yani upendo mkubwa sana, wanapendana sana, na hawa wanapendana sana.
Mm. Mm.
Siku ya mtu anachukuliwa, wakapewa kufanya sherehe iliyo kubwa na utawala wao, na hakuna mtu yote anaweza kutokea kuja kumzika tofauti na lile kundi lao.
Mm. Sawa.
Ni sharti.
Mm.
Basi nikawa niko pale kwa huyo malikia kahaba mchafu ambao yani amefanya dunia yote kwa ajili ya uzinzi, ameifanya dunia yote kwa ajili ya ulevi. Basi nikaja nikaona akatoka malikia mwenyewe amevua yani shera zile za nani wanazovika wanawake
Mm. Mm.
kwenye maharusi, shera ya bibi harusi.
Ndio. Mm. Aha.
Basi akatoka huyo malikia, alipokuja alitokezea huko mbele, akaja anatembea ili kuja kuamurisha yale majini. Alikuwa anataka aende kuambia yani kwa ajili ya miaka 8 na kwa ajili ya miaka 4.
Mm.
Alitoka huko wameshikilia ile shera yake malikia. Aise, yani kama unavyoona mfalme
Majini wenzie. Mm.
yameshikilia kweli kweli huku. Alafu
Kama bibi harusi anavyoenda kufunga ndoa.
alipokuja kufika pale kwenye mlango ule ukafunguka.
Mm. Mm.
Sasa pale palikuwa nali uwazi mkubwa, yani konope, lakini pamejengwa vizuri sana.
Mm.
Alipokuja kufika pale Zile ngoma zikaanza kulia.
Mm.
Zile ngoma ambazo wanalizaga kule kwa mapacha ni za huyo, zinatoka huko kwenye utawala wa Malkia.
Yeah. Ngoma zinazolizwaga?
Wanazolizaga kwa mapacha, piga tu ngoma tule zile mbili.
Mm. Eh.
Ni za huyo, zinatoka kwenye utawala wa Malkia.
Sawa.
Unaona zile ngoma za haya manani hizi za Uislamu, madufu sijui
Mm. Dufu.
na tule tu ngoma zote yani, walipiga siku hiyo.
Vinani vya visoda vichuma chuma fulani vile. Eh.
Nikasema ni kwa nini? Akasema kwa sababu dunia ameimaliza.
Mm.
Watu wengi wataangalia mkutano mkubwa ukakusanywa, ambao ni mkutano mkubwa ambao Malkia alifunga nao ndoa.
Mm. Mhm.
Wengi dunia nzima, yani wale watu wengi sana.
Mm.
Wengi. Halafu wanaozidi kuwa wengi sana wafanya biashara.
Mm. Wafanya biashara.
Wafanya biashara ni wengi mno, wengi sana.
Sawa. Mm.
Yani wafanya biashara walijipeleka sehemu ambaka hawajui. Sasa Malkia siku hiyo alikuwa akitembea akiangalia umati, watu wake, shere imeshikiliwa, wamezunguka wengi.
Mm. Watu wake. Mm. Mm.
Sasa tule tungoma pipi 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 pipi, tule tuanani na lile dufu gigigige, yani jinsi unavyosikia Waislamu kabisa level.
Mm.
Halafu yani ona, yani na hizi za mapacha, yani hizi ututungoma twa mapacha wanapiga kweli kweli.
Mm. Mm. Mm.
Akazunguka mule, anatembea, wamemshikilia nani, anazunguka anazunguka kuangalia vile vikosi vyote, anakagua. Ndipo aliposimama katikati.
Eh.
Aliposimama katikati, alitangaza akasema kwamba duniani kuna vita kubwa sana juu yangu.
Mhm.
Duniani kuna vita sana juu yangu.
Juu yake malkia. Mm.
Kwa hiyo yani akaandaa akasema kwamba wote waliosaini kufanya kazi hii, unaona, wanatakiwa kufanya matambikio makubwa njia panda,
Mm. Mm. Mhm.
na kila yoyote atakayefanya tambikio njia panda nitampa jini la kusimama pale.
Mm. Mhm.
Unaona, hilo ndo litakuwa upanga wake.
Mm.
Akaleta jini likasimama pale limoja, akanyosha mkono wake, upanga ukaja, akampa lile jini.
Mm.
Lile jini likasimama, akamwita mtu mmoja ambaye ni binadamu, akamwambia njoo hapa.
Mm.
Akaja akasimama. Aliposimama kwa hapo, lile jini likaenda ambalo limeshika ule upanga, likamkumbatia.
Mhm.
Likamkumbatia. Yani maana yake ni nini? Ni ndoa. Yani vigeregere ya hatari.
Mm.
Basi alipomkumbatia muda kidogo, anakuja kumaliza, amevaa suti, amevaa vizuri huyo mwanadamu.
Huyo mwanadamu. Eh.
Akaletewa saha ambaye ina madini ya utajiri, saa nzuri, akavikwa.
Mm. Yeah. Mm.
Akaletewa pete nne, ikavalishwa hapa, ikapigwa hapa, ikapigwa hapa, ikapigwa hapa, pete zote nne, vidole vyote hivi.
Mm. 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 Mm.
Unaona sasa, wakamaliza.
Mhm. Mm.
Alipomaliza wakamletea kibaragashia kichwani, wakamvika kibaragashia, amevaa vizuri, ameoa.
Ah.
Ni hilo jini. Hilo jini akioga pale njia panda, wakati akiamka akaenda kuoga pale njia panda, lile jini analiacha hapo.
Mm. Sawa.
Sio kwamba linakaa pale kwamba ni maka, lenyewe litategeshia mtu aje mwenye nyota
Mm. Sawa.
mpaka yani kama umeamka na ulikuwa na nyota yako inawaka kwenye biashara hiyo, imeondoka, imeisha.
Imeisha. Mm.
Anayeletewa ni huyu
Alijiunga kule.
aliyejiunga.
Mm.
Na ule muda ukifika, unaona lenyewe lina uwezo kujua kwamba fedha ziko sehemu gani.
Mm. Mm.
Unaona, likaenda likaleta nini?
Mm.
Fedha tena zilizo nyingi, linaleta linamrundikia.
Ndio. Mm.
Yani linamfanya yani hilo yani tayari limekuwa ndoa yake.
Mm.
Akaendelea yani lile jini likatoka na yule mume wake waliosaini, yani watu ninaowajua mimi ninaowajua, likatoka pale, lilipotoka akaletwa tena Akaja mwingine jini akasimama hapo.
Mm. Eh.
Aliposimama hapo, yule malkia akatuma mkono wake hivi, ule upanga ukaja, akachukua upanga akampa yule jini.
Mm. Mm.
Poita kumpa jini, akaja mtu mwingine. Kwa hiyo siku hiyo lilifanya ndoa za watu wengi.
Wengi. Mm. Ndio.
Ndoa za watu wengi.
Ndio.
Kwa hiyo yani mateso wanayo makubwa
Wameshajifunga na mikataba yao migumu.
moja kwa moja ni migumu. Alafu sasa kazi wanayofanya, so naona warokole wanashindwa kunyanyuka usiku, wao usiku hawalali kwa sababu ufalme ya yule mzee yule mzimu ni kali, unaona yani ni kali. Alafu na falme ya huyu mbibi ya kichawi, unaona na yenyewe ni kali, unaona inazidi kukua na kupamba moto dunia nzima. Sasa na yeye anapokuwa pale, unaona ule mzimu wa yule, si mzimu ule wesi ni wa ukoo huo momo. Kwa hiyo jini aliwezi yani kama huo na mzimu ule unapambana na hili jini kwamba usichukuliwe kitu chako chochote pale njia panda. Lenyewe linategesheaga warokole ambao ni wa makona makona, unako kapata linachukua.
Yanachukua.
Linategesheaga yani kwa hao waganga wanaopandisha majini, unaona wanapandisha yale majini, lakini kuyapandisha yale majini wenyewe yanakuwa yamekuja kwa ajili ya kuchukua watu, kwa ajili ya kuwaunga Freemason. Unaona yanakuwa yanaweza likaanza yakaua watoto kisiri kisiri basi. Lakini sasa ndipo nilipoona mambo makubwa ya namna hii inayoshuhudia ulimwengu. Kwa kweli Freemason, utawala wa shetani ulijipanga, na malkia yupo anafanya kazi na grupu lake. Unaona, yaani shetani alipanga vikosi katika dunia hii. Nilipokuja mimi nikamwambia malaika, kasema mimi nimeogopa kwa sababu ninaona yani kitabu kinaletwa watu wanasaini, unaona, halafu wakisaini wanaenda kuwekewa mateso yaliyo makubwa. Basi ndipo akaniambia kwamba usiogope. Malaika akaniambia usiogope, kwa sababu dunia hii mlionayo mliopewa na Mungu na Muumba, hiyo dunia mnabidi mkiikaa mkijua kwamba aliye na nguvu ya kukusaidia ni Yesu ambaye ndiye Masihi. Tofauti na Yesu hamna msaada mwingine. Huyo Yesu ndiye mlio na msaada wake. Tofauti na Yesu hamwezi kuona kitu chochote. Basi nilipokuwa pale, akaletwa kijana mmoja ameletwa alikuwa anaenda kuja kujiunga katika kwenye mkataba, lakini yeye amesaini, lakini kuna anataka kutoa sadaka ya mtu katika baba au mama au mtoto wake au mke wake. Alipoletwa pale kwa Malkia yule kijana, Malkia alinama akainuka akasema, na wewe umerudi tena huku? Ni nani aliyekuruhusu kukuja huku? Yule kijana akakaa ameinama akakosa amani. Basi akasema, ni nani aliyekuruhusu uje huku? Basi yule kijana akakaa ameinama, ana majibu yoyote. Basi akasema, tazama upanga wako unaletwa. Alipokuwa pale kwamba anataka aletewe upanga, akasema mimi sipendagi kudharauliwa. Kwa hiyo dharau ulioitumia hapa imeishako. Basi niliona upanga unaletwa. Ulipoletwa ule upanga, anasema kwamba leo ndio mwisho wako, kwa sababu sikucheleweshi, kwa sababu mimi sipendagi mchezo. Ulijiunga, ulikuja kujiunga kufanya kazi, baadaye ukaviacha. Kwa nini uliviacha? Ina maana uliviacha ili uende kuua watu wangu. Hujui kwamba wana maombi, wanapoanza kuomba, hujui kwamba wanaua watu wangu, wanaua malaika wangu.
Malaika wangu wakienda warudi, na wewe leo haurudi. Alipokuja kunyanyua ule upanga, nikaona yani amekimbia Bwana Yesu na farasi kubwa, akasaidiwa na nguvu ya Mungu. Hapo hapo ikafutikia hapo ya malikia. Yani utawala wake ni mgumu, utawala wake malikia ambao watu wanapenda kujiunga Freemason. Yani labda wengine wanipigie niwape siri hii, yani ni siri iliyo kubwa. Kwa hiyo yani hiki kitu kinafanyika kwa sababu ulimwengu ushuhudiwe, hautakiwi kwenda. Ina maana yule kijana aliokolewa na Yesu, akamtoa kule, akamuvusha, akampeleka. Yule kijana alikuwa ana baba, bali alikuwa na mama yake. Ndipo alipofika katika kwenye mlango pale, Yesu akapita na farasi, yule kijana ndo anaingia kwa mama yake. Basi yule kijana tangia hapa anaokolewa katika kwenye hiyo sereka ambayo alikuwa anataka kukatakatwa na upanga kwa ajili ya kumchezea malkia. Kwa hiyo unapojiunga unajiunga mara moja, wala mkataba hauvunjiki, mtu asikudanganye. Ule nilimuuliza malaika, akasema sasa kwa kuwa Yesu ameshakuja, na maana mtu kama akijiunga Freemason, ina maana si unatumia jina kwa jina la Yesu unakemea hilo pepo. Akasema mtu akijiunga katika kwenye hiyo Freemason, yani mtu yoyote hawezi kunani yani haivunjiki huyo mkataba wa malkia, hauvunjiki hata siku moja. Kiusaini umeusaini, yani hakuna
Kwa hiyo inakuwa imetoka. Yaani wewe imeisha.
yani ikitoka yani mtu hata mchungaji ambao anasema kwamba naombea mtu wa Freemason asijidanganye, mkataba hauvunjiki.
Mm. Mm.
Unaona, hauvunjiki.
Mm.
Labda mkataba ambao unavunjika ambao unaweza ukasaidia ni mtu yule aliyetolewa.
Mm. Aliyotolewaje? Yaani mmoja wa kule akataka amtoe kafara.
Mimi nimetaja, si wanapoingia kwenye vikao si wanataja, si ndizo sadaka?
Eh. Eh. Mm, sawa.
Yani watu ni sadaka kwenye utawala wa malkia.
Mm.
Huwezi kumpa hela yeye, hela anazo, utajiri wa kutosha kila kitu, ila yeye wewe unampa sadaka kati ya watoto wako, ndugu zako, au kama yani anaweza mkaahidi kwamba nikuletee mabasi mangapi, nikikupa mabasi matano, yani mabasi yote matano yanatakiwa kuua watu.
Kwenye ajali. Eh.
Yani yakiua watu mabasi matano, nikija kukuletea, yani ukikuja kukuletea mabasi nitakupa mabasi 20, lakini ya kwako ni mabasi 15, alafu ya kwangu ni 5 tena.
Auwe tena.
Yani mikataba yake yeye haiishi.
Hamna cha bure. Eh.
Hata akikupa pikipiki.
Eh. Utailipia.
Ila walio wengi sio pikipiki kwa malkia.
Eh?
Wa pikipiki ni huku kwa queen.
Ni vitu vikubwa. Ah, sawa. Mm.
Huko kajichanganya huko kwa queen huko basi.
Eh.
Lakini kwa malkia kule kuna utajiri wa uhakika. Yani sio utajiri wa regerege.
Mm. Mm.
Ni mihela ambayo ya uhakika.
Sawa.
Kwa yani unapoenda wewe ukafanya mkataba, kwa hiyo unafanya mkataba kwa ajili ya yani unapo yani hapo kwa unasaini kwamba mkataba nimekubali, lakini sasa kila nikikaa kikao ni lazima tutoe nini?
Mm. Mm. Mm.
Sadaka. Kwa hiyo kila mkikaa vikao mnajinadi unatoa nini?
Sawa. Sawa.
Unatoa nani?
Sawa. Mm.
Kila kikao mpaka utoe.
Mm.
Unaona?
Sawa.
Kwa hiyo yani wakati yani yeye akiwa amekupa magari 10, unaona yeye matano, yani matano ni ya kuanguka.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana mtu anaweza akawa na mabasi yake yakaanguka kabaki na mabasi 3 au 5, ndio ya kwake tu hayo, ila haya anakuwa anayajua sio ya kwa ila nyinyi mnaona kwamba nembo Imeandikwa jina ni lile la kwake, lakini yaliyo mengi sio ya kwake.
Lazima yaanguke. Mm. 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 Sio ya kwake. Jina ni lile lile la kwake. Mm. Mm.
Unaona ndege hivyo hivyo.
Shetani mbaya sana.
Yani ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Sasa hata anawapa mabasi alafu akiangusha. Kwanza jina la hiyo kampuni si jina la huyo jamaa la kampuni yake si linachafuka kwa watu.
Sasa linachafuka, lakini sana kuja kuwafumba akili watu sana.
Analeta
Watu wote si wanafumbwa akili,
eh.
wanaviongea tu kwenye ulimi, unaona
Mm. Lakini baadaye wanaenda wanapanda tena.
wao wanazidi kutajirika watu, yeye anazidi kutajirika, yeye anazidi kuongezewa kulingana na kafara anazozitoa.
Mm. Mm.
Kafara anazozitoa.
Mm.
Kwa yani na yeye alisema pale,
Mm.
alisema kwamba miaka 40 imeisha, miaka 25 imeisha, miaka 12 imeisha, imebaki 8 na miaka 4.
Mm.
Ina maana yule wa miaka 4
Mm.
anaacha utajiri ulio mkubwa.
Ametumia kidogo.
Lakini wale wa nyuma waliowahi walipeta miaka mpaka 40.
Mm. Mm.